Muda kidogo. Kwa mfano kama Ayubu ametoka zake Morocco. Ni kwa mara ya kwanza anakuja kucheza Afrika Mashariki. Mazingira mapya. Yaani Ayubu hajawahi kuonana na mtu kama wewe katika maisha yake. Sijui umeelewa. Kwa hiyo anashangaa, yani watu tumeelewa, ashazoea kuona Waarabu wenzie na wazungu wa Spain pale Morocco.
Ugeni kwa hiyo.
Sasa inahitaji muda kidogo kuweza kuzoea. Lakini leo Ayubu amefanya kazi, wazee zangu. Kuna muda amefanya double save. Double save. Hakuna kipa anaweza kufanya hiyo double save zaidi ya makipa wa Ulaya. Digia? Digia yule lakini
Onana wa Manchester anafanya kweli vile?
hawezi. Na ni masuala ya Mungu tu.
Ona na Manchester hawezi, hamna kitu.
Ayubu kuwa Simba, Onana wa Manchester kuwa ni masuala ya Mungu tu na masuala ya riski. Kwa hiyo ndugu zanguni, yule Ayubu sio kipa wa kawaida. Kuna muda ilipigwa baba akacheza, baba akacheza, double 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 save.
Double double.
Wanafanyaga makipa wakubwa mno. Lakini tazama composure yake, tazama utulivu wake. Lakini kitu pekee ambacho hii leo kusema kweli mimi binafsi kama Ahmed Ally nimeshangazwa ni kitendo cha mwalimu Benchikha kumuingiza Duchu kwenye mechi ngumu kama hii, kumuingiza Israel Patrick Mwenda kwenye mechi ngumu kama hii, kumuingiza Hamisi kwenye mechi ngumu. Mimi naamini hakuna mwana Simba yeyote ambaye alitarajia ama alitegemea mechi kama hii Duchu anakwenda kucheza. Hakuna. Au yupo? Hakuna. Hakuna mtu ambaye alitarajia Mwenda angeweza kucheza mechi kama hii. Au yupo? Hakuna. Napenda nani ambaye mnaitikia. Yaani mechi ni ngumu. Just imagine ni Wydad Casablanca hawa, timu ya pili kwa ubora Afrika. Mechi ya kimaamuzi. Umeona? Mechi za kawaida tu hizi za kina Mtibwa za kina Namungo, Duchu apati nafasi, Mwenda apati nafasi, Hamisi tangu amekuja hajacheza mechi yote Simba Sports Club. Mechi dhidi ya Wydad, Benchikha anamnyanyua, anamwambia nenda kakae katikati ya dimba pale ukawa katekate wale Waarabu. Ayubu nani Hamisi anakwenda kufanya kazi. Anamwambia Duchu, sikiliza, nenda kakae kule kamsaidie Shomari Kapombe. Na hiyo ndio akili ambayo ameitumia Benchikha, tofauti na watu wote ambao wanaweza kuwaza. Kapombe tayari wale watu walikuwa wanakuja. Sasa unafanyaje? Unatia Duchu pale, ambaye Duchu anaenda kufanya kazi mbili. Anafanya kazi ya kwanza ya kumsaidia Shomari asiwe exposed, na kazi ya pili ni kupeleka mashambulizi mbele. Hakuna mwalimu wa kawaida anaweza akawaza hivyo vitu jamani. Ni Benchikha, na ndio maana akawa kocha bora wa vilabu barani Afrika. Upande huu tayari Shaba watu wanakuja. Kuna yule Mwarabu mmoja na ndevu nyingi alikuwa anakuja sana huku. Nini kama za kusema zake safi.
Kama za kwangu.
Sasa nini Benchikha alifanya? Akamweka Israel Patrick Mwenda pale kwa ajili ya kuja kumsaidia. Na hiki ndicho ambacho mwalimu anapaswa kufanya, kumlinda mchezaji wako bora. Akamlinda Kapombe, akamlinda unaniita eh?
Anasema
Ananikatisha. Familia. Basi. Shusha mic nionekane vizuri. Sura si ipo. Watu waione.
sura ya mauzi, sura ya ubibi.
Akamlinda Shomari Kapombe, akamlinda Shabalala, wakawa comfortable kufanya kazi yao, wakafanya kazi yao kwa ufanisi wa hali ya juu. Anatoka, watu walikuwa wanashika roho, mimi mwenyewe nilikuwa nashika roho. Leo hatuna Sadio Kanouté na kuaje? Kumbe mwalimu ana akili yake, anakuja kuingiza bwana mdogo Hamis pale, anawakata ngebe nani, Wydad Casablanca, mnyama anaondoka na alama 3 na magoli 2. Benchikha ndiyo kocha bora mpaka hivi sasa wa ngazi ya vilabu barani Afrika. Na leo ametufundisha mpira, Tanzania.
Fundisha nini?
Yani usikariri tu kwamba anatakiwa atoke Mwenda, atoke Kapombe aingie Mwenda, usikariri. Atoke sijui Shabalala aingie, usikariri. Yani kuna wakati unaweza ukawaingiza wote wakafanya kazi. Sijui mnaelewa? Ni mambo ya ukocha haya. Sasa acha taaluma ifanye kazi yake. Sijui umenielewa bana.
Kwa hiyo kumbe Benchikha kaja kuamsha vitu ambavyo havipo.
Mwalimu amefundisha vitu vingi, usikariri kwamba lazima atoke namba 6 aingie namba 6. Anaweza akatoka namba 6 akaingia mshambuliaji golikipa, sawa, hiyo ngumu. Hiyo ngumu. Inawezekana? Sawa, kwa kuwa amesema mwana Simba tunakubaliana naye.
Sio kweli.
Kwa hiyo tunaweza kumbatiza jina la profesa.
Nataka tukuulize swali moja, Moses Phiri hatujamuona.
No, huyu ni huwezi kuona wote. Mbona umuulizika Pama? Wewe shangilia ushindi.
Huyu ni nani? Huyu ni nani tu?
General Cheo cha Jujashin General, na ndo jina ambalo amekuja nalo kutoka kwake.
Benchika General.
General, jemedari, mtu hatari kweli kweli. Hivi nyinyi mnafuatiliaga ambapo wanawakolomea wachezaji?
Anawaka ile ile.
Kuna siku atakuja kupiga mtu makofi.
Alitamani kumpiga Shabalala.
Sijaona.
Mimi ndo nakwambia sasa. Kwa sababu mimi nimeona.
Hiyo ndio mwalimu anatakiwa kuwa hivyo. Mwalimu sio unakuwa mnyonge mnyonge.
Ahmed, mioyo ya wana Simba leo imefurahi na wamekuwa na matumaini makubwa zaidi, wanasema robo finali wanaiona. Unawaambia nini wana
Robo finali wana Simba tunaiona. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Simba tunakwenda robo finali. Mpaka nusu.
Malengo yanatimia.
Yes. Malengo yanatimia. Kwa sababu kitu kimoja kutoka kwa Benchikha ni kwamba ana uwezo wa kucheza wanaita nini ile objective football, yani mpira wa malengo.
Pira objective.
Na mpira wa malengo ndio ambao huwa unawavusha watu. Just imagine. Unajua Simba kilichokuwa kinatufelisha ni kuruhusu mabao tu. Ndicho ambacho Simba kilikuwa kinatufelisha. Na kama tungekuwa tuna uwezo wa kuhimili kucheza, leo tumecheza dakika 45 nyuma ya mpira na bila kufungwa. Sijui umenielewa. Tungekuwa tuna uwezo Simba wa kuzuia, tungemtoa Al Ahly kwenye African Football League. Kwa sababu Al Ahly tulimfunga hapa 2-1, lakini kwa uwezo wa kuzuia ulikuwa mdogo akachomoa.
Hapa si mlitoa sare 2-2.
2-2, tulimfunga 2-1 akaja akachomoa. Niko timamu my brother.
Akachomoa.
Kwao tukamtangulia goli moja akaja akachomoa. Kwa hiyo ukiangalia hiyo trend unaona kabisa tungecheza sisi finali ya African Football League kama tungekuwa tuna uwezo wa kuhimili kumzuia mpinzani. Sasa Benchikha hiko ndicho ambacho amekuja kukiongeza, uwezo wa kumzuia mpinzani. Leo Wydad hata tungecheza siku 250 asingeweza kupata bao hata moja, kwa sababu kwanza kuna kipindi tulikuwa na mabeki 7 ndani.
Uwanjani.
Yes. Weka Ayubu pale, weka Shemalon, weka Inonga, weka Kapombe, weka Shomari, weka Duchu, weka Kennedy Wilson Juma, weka na nani hapo?
Kennedy.
Patrick Israeli Mwenda.
Na Patrick Israel Mwenda. Alafu kuna kiungo kabaji wawili, kuna Ngoma na kuna Hamis. Yaani hiyo mechi hiyo tungecheza mechi ya saa 4 ingetukuta papa na wenyewe wangeingia wangecheza, Simba tusingefungwa goli hata moja.
Wewe utamani ishe kabisa semaji.
Nilikuwa nataka ishe tukashangilie.
Semaji.